According to the villagers of Muthwani, the suspect has been terrorizing residents in the region despite being apprehended on several occasions. Rose Maitha, the homeowner, recounts the event of the fateful day when her house was torched.
Sitting yote, kila kitu yenye ilikuwa hapo kwa sitting imechomeka, viti, kabati, vyombo, kila kitu. Moto ikaenda bedroom, ikachoma vitanda zote, mamattress, masanduku, kila kitu, hakuna kitu tumeokoa, kila kitu imechomeka. Na kwa bahati mzuri hakuna mtu ameumia, ni mali tu imeteketea.
Fortunately, nobody was hurt in the incident. Residents of Muthwani village say they were woken up by noises, and upon rushing to the scene, they found the suspect, whom they beat up before lynching.
Hii mjamaa anaitwa Maravu, nilikuwa nafika ripoti kwa polisi Kinui, ngapika ripoti Tala, sababu ameshapika pipi yangu akapachua kichwa vibaya sana.
Walajaa walikuwa na ghadhabu kuhusu yeye, kwa sababu hiyo ni mtindo wa kawaida kulingana na vile tumeelezewa. Kwa hivyo saa hii tuko hapa tunasubiri polisi ndio iendelee mahali pale wamebakia.
Police officers and those from DCI from Tala have begun an investigation into the incident. The remains of the suspect are being preserved at the Kangundo Hospital Level 4 morgue. In the same county, several business operators in Mlolongo in Machakos County are reeling from losses amounting to millions of shillings after their property were destroyed by unidentified individuals in the wee hours of Sunday night.
Our livelihoods have been stolen just because one holds power to an office. We call upon the relevant authorities to take charge and investigate this matter.
Has been camping in the police station from 3 a.m. They cannot even come. OCS anakuja saa 4 asubuhi na anatuambia that he had to sleep. Sasa tukivamiwa usiku hatufai kupata help.
Tuko na over 22 years tukiwa hapa na hatujawahi kuona mtu akitusumbua. Saa hii ndio tumefikiwa watu wakati wa kusumbuliwa.
Area Chief Peter Dunda has since assured residents that investigations are underway and cautioned the youth against being used to destroy people's property.
Kutumiwa vibaya, wanaenda wanakombolewa kama goons, wananunuliwa hii tupombe ya pesa ndogo ndogo, wanaharibu mali za watu. Kuna sheria hii inji tuko na sheria, sawa? Kama kuna mwenye amesikia amekosewa, hata kama wewe ni mkubwa mgani wa serikali, kama umekosewa, tufuate sheria.
The affected business owners are now urging the government to intervene, noting that cases of land grabbing and property disputes in the area have escalated in the recent past.